Kuna tatizo moja lipo hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kuna tatizo moja lipo kwamba mtu anaingia kwenye mkopo, anaenda kukopa vikoba, sijui kufanyaje kufanyaje kufanyaje, lakini hana biashara anayofanya, lakini yuko tayari akope ili akamcheze rafiki, akamtunze rafiki. Sasa hiyo ni shida. Mimi ninavyojua kwamba unapokopa, hata mimi sasa hivi hapa nikiingia benki kwa ajili ya kufanya mkopo, natakiwa nipeleke taarifa zangu. Nini nafanya? Benki waje wakague. Sawa eh? Ili wajue kwamba pesa yao naweza kuirejesha kwa mtindo gani. Lakini sasa hivi vikoba hivi saa nyingine mtu akaguliwe, afanye chochote, ionekane hata biashara yake ilipo, au hata kama inaonekana anaweza akampeleka kwenye biashara ya mtu. Mwisho wa siku kila juma ngapi unatakiwa upeleke hela ya vikoba, ile hela ulinunua kabati ukaenda katunza kwenye kitchen party. Majukumu yanarudi kwa baba sasa.
Ili swala la single mother na lenyewe linazidi kukithiri sana, linaongezeka kwa kasi sana, na linapelekea sasa watoto wanatengana na wazazi wao wa pande zote mbili. Hii nafikiri ipo sana kwenye jamii zetu. Hili jambo unalisemeaje?
Unajua kuna kitu kimoja, sisi ni kama tunaishi maisha ya ujanja ujanja. Mimi naweza kuwa nimeteleza tu labda nyumbani kwangu, nikatoka nje nikadili na mwanamke mwingine, akapata ujauzito. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa, kinachofuatia pale, yule mama anakataa kunipa mimi mtoto, hata kama nishatengeneza mazingira kwa mke wangu, akiamini kabisa kwamba mtoto yule kwake ni mradi. Mradi kivipi sasa? Mtoto begi limeisha, mtoto hana madaftari, mtoto anaumwa, yaani nimepeleka ana typhoid, UTI, magonjwa yote yanachanganya humo humo. Hospitali kule inatakiwa 30,000, nimekopa kwa mama Bakari, bado dawa sijanunua. Ina maana tayari mimi nitume pesa kwa ajili hiyo. Lakini pengine ukienda kutembelea mazingira ya pale nyumbani, mtoto haumwi. Ukimwambia namuomba mtoto nikae naye, hataki, sina imani na mke mwenzangu. Shida hiyo. Kwa hiyo mtoto anakuwa mradi wakati mwingine. Mimi kwa upande wangu nadhani kwamba kama unadili na mwanamke kimapenzi mpaka mkafikia hatua ya kupata mtoto, ajue tu kwamba kile unachokitafuta wewe kama baba mwanae kinamuhusu, kwa sababu tayari ni sehemu ya familia. Kwa hiyo ili akupe nafasi ya kutafuta vizuri, awe mkweli. Akishakuwa mkweli yeye, ina maana kwamba nimejenga nyumba tatu, moja yako na wanao, hizi zingine zawahusu watoto wa huku. Yaani ukweli ndio kitu yani ndio kila kitu. Ushaona? Lakini ukinidanganya tu mtoto anaumwa alafu mtoto haumwi, bado hatutengenezi mazingira yaliyokuwa bora. Mazingira mazuri ya mtoto yanajengwa na baba na mama. Mtoto yuko pande mbili. Kwa hiyo pande zote mbili zinatakiwa zimjenge mtoto kwenye misingi iliyokuwa bora. Mimi serikali sipendi kuilaumu sana kwa sababu moja. Hasa kuu ya kimsingi ni kwamba wakati mimi natengana na huyu mzazi mwenzangu, serikali haitambui. Ushaona eh? Lakini ikifika mahala serikali imeweka kitengo cha ustawi wa jamii na kuna dawati kwenye vituo vya polisi. Ukiona mambo hayaendi sawa, basi nenda kwenye dawati au nenda kwenye ustawi wa jamii. Bana, huyu mwanamke au huyu mwanaume ananyanyasa 1 2 3 4 5. Serikali pale ndio inasimama. Kwa serikali italaumika tu baada ya kupewa malalamiko alafu hawakutekeleza malalamiko yale. Lakini kama muhusika hajapeleka pale, serikali haiwezi kujua. Ni kwamba viongozi wa dini kwanza na wana jukumu zito, kwa sababu wao ndio wanatuongoza sisi, wao ndio wanatupa maelekezo ambayo tunataka tuyafate. Yaani jukumu la viongozi wa dini kwanza ni kubwa sana. Lakini sasa unajua unaposema kaka, ukishasema shikamoo, mtu kama hajaitikia marahaba huwezi kumlazimisha. Kwa viongozi wa dini inawezekana wanasema, lakini wanaoambiwa wanaelewa, wako tayari kufuata hilo. Nikirudi hapa kwenye Utanzania na Uafrika kwa jumla, miaka ya nyuma, mimi nimezaliwa muda mrefu kidogo. Miaka ya nyuma wazee wetu waliishi kwenye maadili mazuri sana. Kwa mfano, baba yangu mimi kasafiri kaenda Bagamoyo au kaenda Kilwa, akiwa anarudi Dar es Salaam anafikia kwa rafiki yake, alafu kikapu chake kile cha zawadi anampa mtoto wa rafiki yake, peleka kwa mama yako. Anaepusha nini? Kama kuna ujinga unafanyika kule, mama ajue mzee karudi,
Manake anatuma taarifa kwamba nimerudi nyumbani, ili jamaa kama yupo basi aweze kukimbia.
nimerudi nyumbani. Sijui unifahamu eh?
Nimekupata mzee wangu.
Ndo adabu ambazo sisi wa Afrika tulikuwa nazo.
Manake wazee wa zamani walikuwa wanaishi kwa mfumo huo,
Sasa vijana wa sasa wanataka kunyata wakafumanie.
ili waanze kupigana, kuuana na kadhalika.
Ushaona eh? Lakini unasahau kule kile ulipoenda nawe ulitulia.
Manake baba hajatulia na yeye mama hajatulia.
Umenifahamu eh?
Nimekupata mzee wangu.
Kwa hiyo sasa mimi ninachoshauri tu kwamba maadili, mapenzi ni makubaliano ya watu wawili kwamba mheshimiane hivyo ili tuishi maisha mazuri, ila mapenzi yetu yasiharibu maisha ya watoto.